Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote ambazo haujawahi kuzipata sehemu yote ile. So unachotaka ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa shauku na kwa hamu kabisa ni ile ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza hili swali kwamba it is true kwamba ndoa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz inakuja? Jibu it is yes. Bana, kama ulikuwa haujui basi mimi nitakusanukia ni kwa sababu gani ninakwambia kwamba ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch inaweza kufika. Kama wewe utakuwa haujui ni kwa sababu gani, basi hapa hapa mimi ndo nitaweza kukusanukia kwamba everything, kila kitu kipo sawa kabisa, kuhakikisha kwamba ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch inaweza kufanyika. Hii yote ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kukukuruka na kujaribu kutafuta mwanamke ambaye yeye anaweza akaziba pengo la Tanasha Donna Oketch by the way, lakini kutokana na kutafuta pengo hilo ama kutafuta mtu ambaye angeweza kuwa replacement ya Tanasha Donna Oketch, lakini mtu huyo hapo ameshindwa kupatikana, na kila mmoja akiamini kabisa bana Tanasha Donna Oketch ndo mwanamke pekee ambaye amekuwa akimfaa sana Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana, ambapo kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa na nyota sana ya kupendwa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch hajawahi kuchukiwa, lakini Tanasha Donna Oketch ni kama vile amekuwa na nyota ya mchezo ya kuolewa, kwa sababu tunaona kila mtu kama vile akimuelekezea kidole chake Tanasha Donna Oketch, kwa vile ambavyo watu wengi wanaamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni wife material na angeweza kutulia katika ndoa yake, lakini pia angeweza kuifikisha ndoa ama angeweza kufikisha familia ya Diamond Platnumz mbali sana, kwa sababu tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani au ana act vipi, na ndio maana kitu hiko hapo watu wengi wamekuwa wakikipenda sana na wakikiwazia kuhusu Tanasha Donna Oketch. So kila mtu amekuwa akiongea vitu vyake tofauti tofauti kutokana na wao wanavyohisi, lakini Tanasha Donna Oketch always anabaki kuwa pale juu, na Tanasha Donna Oketch anabaki kuwa msichana ambaye anaeleweka, na kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye unaweza kusema chochote, lakini Tanasha Donna Oketch she is very very matured, she is very matured female, kwa sababu tunajua kabisa ni mwanamke ambaye kusema za ukweli yuko bomba kabisa, yuko safi, na kila mmoja hilo lazima alijue, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijitahidi sana kwenye nidhamu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch tumemwona watu wengi wakiwa wanamsifu na kutokana na zile nidhamu alizokuwa nazo, ambapo ni watu wachache sana wangeweza kuwa kama Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha Donna Oketch anaonyesha respect ya hali ya juu sana ambayo kila mmoja anashindwa kuelewa kwamba respect hiyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiitolea wapi, kwa sababu Tanasha Donna Oketch all in all unaweza kuongea vitu vingi sana, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch amekuwa mtu wa nidhamu, mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu kabisa, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wadada ambao kusema za ukweli watafika mbali sana katika sanaa yao ile pale. So kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akimtizama Tanasha Donna Oketch kwa jicho la tatu, na wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao watakuja ku make headline sana na watakuja kufanya vitu vikubwa sana kuliko watu ambavyo wameweza kufikiria. So kitu hiko hapo bana ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kusema za ukweli unaweza ukakiangalia kwa jicho la tatu na ukakubali kabisa maneno yangu haya hapa ambayo ninakwambia kwamba Tanasha Donna Oketch she's one of the most she's the one of the girl ambaye kusema za ukweli amekuwa akitamba sana na amekuwa akipendwa sana kwa muda wote, kwa sababu Tanasha Donna Oketch tumeona ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu ni mwanamke ambaye amekuwa akiwa na motivation kubwa sana na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli Ameweza kufika mbali kwa sababu yeye kama yeye amekuwa moja kati ya wadada ambao wanaeleweka na wanafahamu kitu ambacho wao kama wao wanakitrack, kwa sababu watu wengi wanaweza wakafanya jambo bila kujua kwamba ni kwa sababu gani wanafanya jambo, lakini kwa Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa anafanya kitu ambacho anaona kabisa ni kwa sababu gani anakifanya, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anajielewa, ni mwanamke ambaye anajifahamu, ni mwanamke ambaye anajitambua, na ndio maana watu wengi wakiamini kabisa ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch is not a long time inakuja kutokana na ndoa hiyo hapo, kwa sababu watu wote wanaamini kabisa Diamond Platnumz akimwoa Tanasha Donna Oketch atakuwa hajakosea. Lakini pia ushauri mwingi wa rafiki wa karibu wa Diamond Platnumz wamekuwa wakimshauri amuoe Tanasha Donna Oketch, lakini pia familia ya Diamond Platnumz ni watu ambao pia wanamshauri sana Diamond Platnumz aweze kumuoa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa kitu poa sana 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 ambacho kila mmoja amekuwa haamini kama kweli kingeweza kuhappen, lakini ndio hivyo, ni kweli kinaenda kuhappen kwa sababu Tanasha Donna Oketch is the one of the girl ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa, lakini pia amekuwa akifanya good sana, kwa sababu always siku zote tunajua watu wengi wameshindwa kuelewa ni kwa sababu gani Tanasha Donna Oketch amekuwa akikubalika na amekuwa akipendwa. Watu wengi wameshindwa kuelewa, lakini unachotakiwa kuelewa ni kwamba tu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha heshima kubwa sana kuhakikisha kwamba wao kama wao wanaweza kufika sehemu kubwa sana katika mziki wake, lakini pia anaweza kuelewana na kuinteract na kila mtu, kwa sababu tunajua siku zote mali nyingi hutokana na watu. Hivyo watu wakiwa wanakuelewa na watu wakiwa wanafahamu umuhimu wako katika jamii, lakini pia wakiwa wanaona ile respect yako katika jamii, basi huweza kugea credit kubwa sana na kuweza kufanyia mambo makubwa sana ambayo wewe kama wewe usingeweza kuamini kama ungeweza kufanyiwa. Lakini at the end of the day utaona kila mmoja akiwa upande wako, kila mmoja akikupenda, kila mmoja akikusupport kutokana na wewe tu ambavyo utaweza kuact. So kitu hiko hapo ndicho ambacho Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikimbeba sana all the time, kimekuwa kikimfanya yeye kama yeye kuwa mtu wa thamani na mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipata heshima kubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch anapata heshima kubwa sana ile pale kwa sababu ya yeye tu matendo yake, lakini si kwa sababu ya kitu kingine. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimgea heshima kubwa Tanasha Donna Oketch, na ikafikia mahali mpaka sasa Diamond Platnumz anashindwa pa kukimbilia, bali ni kwa Tanasha Donna Oketch. Bwana, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kufanya vyema sana katika muziki yao, na hivyo basi unaweza kudrop comment yako hapo chini ili kuniambia kwamba kitu gani wewe unathink kutokana na kitu hiki hapa, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.